Yes bwana, wananchi Young Africans wamekamilisha usajili wa Peter Shalulile kutokea Mamelodi Sundowns, na yako mengi ambayo yanazungumzwa, na hapa ni ofisi za makao makuu ya Young Africans Sports Club kama jinsi ambavyo unaona, hawa ndio wananchi wamekuja na jambo lao mjini, na msimu huu wanautazamia ubingwa kwa mara ya sita mfululizo. Ikumbukwe Young Africans ndiye bingwa mtetezi wa kombe hili la NBC Premier League. Wao wanasemaje na mazingira yako vipi? Jangwani kumetulia, kwao ni furaha tu mara baada ya kukamilisha usajili wa Peter Shalulile. Jina la Peter Shalulile si geni kwa wana Young Africans, kwa maana wameshacheza naye, lakini wale ambao hawakubahatika kukutana na Peter Shalulile wao wanasemaje na ama wanategemea kipi? Kiuhalisia Peter Shalulile ni top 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 striker na moja kati ya madaktari ambao wameshawahi kufanya kazi Young Africans kutokea Afrika Kusini, wamezungumza na kutanabaisha kwamba Young Africans wanakwenda kukutana na kitu ambacho hawajawahi kukutana nacho, na wapinzani wa Yanga msimu huu wanakwenda kukutana na ushindani ambao hawajawahi kukutana nao. Hapa tu katika mitaa ya Twiga na Jangwani kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunakuletea ripoti na matukio yote ambayo yako hapa. Nikumbukwe Young Africans leo wana mkutano na wanahabari, nasi wanahabari tuko hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba unapata taarifa zote zinazohusiana na Young Africans, lakini mpira kiujumla. Lakini sisi tumekita kambi hapa kuhakikisha kwamba kila kitu kinakuwa sawa. Tuko makao makuu ya Yanga jijini Dar es Salaam, hapa katika mitaa ya Twiga na Jangwani. Mitaa imepoa, mitaa imekubali, na msimu huu Young Africans wameamua kuja na jambo kubwa sana, ukiacha sajili ambazo zimefanyika, lakini si sajili tu ili mradi wamesajili, bali wameleta majina ya watu wa mpira kweli kweli. Kumepoa kama jinsi ambavyo unatizama, na tuko hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba taarifa zote za kimichezo unazipata kokote pale ulipo ndani na nje ya jiji la Dar es Salaam, lakini ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Tuko hapa M15 TV.